Upo chini ya ulinzi. Unahitajika kituoni, mimi ni askari.
Saidi Mwanamakuka, mimi ni askari mpelelezi. Tafadhali naomba ushirikiano wako. Unatuhumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza la mauaji. Bonta amekutwa amefariki katika mazingira ya kutatanisha, na inasemekana hivi karibuni wewe ndio ulikuwa na uhasama naye. Na la pili ni huyu mama. Huyu mama ni promota, anakudai milioni 100. Pia katika begi lako tumesearch, tumekuta hivi vitu. Naomba uniambie hivi ni vitu gani?
Afisa mpelelezi, nisikilize nikwambie ukweli. Hayo mauaji ya Bonta mimi sihusiki nayo. Huyo Bonta sijui hata anaishi wapi sasa. Kilichotokea kwamba mimi nimekamatwa wakati naenda ulingoni. Bonta nilikuwa na uhasama naye, lakini ni uhasama wa kimichezo. Ukiangalia hii clip bandage niliyokamatwa nao ni ya kuvaa mikononi, na hii ni gum sheet ya kuweka mdomoni, na hii ni bukta ya kupandia ulingoni. Sasa haya mambo ya mauaji mimi sielewi yani. Ni jumba bovu tu linaangushiwa. Huyo Bonta mwenyewe kwanza alishawahi kunifanyia mimi tukio la ajabu. Tukio la udhalilishaji, alishawahi kumbaka mke wangu mimi Sonia. Mbona sijaona sheria yoyote ichukue mkondo wake? Iweje leo mimi kwamba nani yani kibao kinanigeukea mimi? Alafu wewe mama acha kunifuatafuata wewe. Hiyo milioni 100 yako wewe umenipa saa ngapi mimi?
Hivyo unajitambua kweli? Unajielewa? Ina maana mimi sina akili, nitoke huko kote nije hapa kuja kudai hela. Kumbuka ulimtuma mke wako Sonia kuja kusaini kwangu na kumpa hela. Leo unasema sikudai, mimi hela zangu nakudai. Na utajua milioni 100 hiyo utaipata wapi mpaka unirudishie hela zangu? Eh? Usinione mimi sina akili. Naomba pesa yangu ipatikane. Sina jingine la kuongea mimi na wewe. Nadhani umenisikia.
Afisa, nakuomba nielewe kitu kimoja. Huyu mama kachanganyikiwa, huyu anazeeka vibaya. Mke wangu mimi Sonia hawezi kufanya upuuzi anaosema huyu mama. Sonia mimi ananisikiliza. Sonia hawezi kufanya jambo lolote bila kuchukua ruhusa kutoka kwangu au kushauriana na mimi. Huu ni uongo tu bwana, analetea wananizushia mambo ya ajabu ajabu tu. Mimi ni bondia na katika ubondia wangu unaweza ukasikia naitwa Saidi Mwana Makuka, ndio jina langu halisi, na naitwa pia Lumbesa. Na hilo jina la Lumbesa nilipata kwenye masuala haya ya bondia kutokana na hii ngumi yangu kuchota na ujazo uzito mkubwa kiasi kwamba umepitiliza, umekuwa uzito haramu kabisa, ndio nikaitwa Lumbesa. Kwa hiyo hizi habari anazoletea mama kuhusiana na hiyo milioni 100, kuhusiana na mauaji ya Bonta, mimi sielewi.
Asante, maelezo yako nimeyasikia. Upelelezi bado unaendelea, nitakapokuhitaji nitakuja tena.
Sonia, my stress killer, my painkiller, my darling Sonia.
Utamaliza majina.
Mbona sielewi mama mtu? Wewe kunisaliti mimi Sonia wewe? Mama Chikuta amekuja hapa niambia habari za milioni 100. Anaambia umechukua zile milioni 100. Mbona mimi hujaniambia chochote Sonia? Unanisaliti kwa sababu ya pesa tu. Kumbuka tulikotoka Sonia. Wewe kunifanyia hivyo mimi wewe?
See the boy. Side Mwana Makuka, mzee wa left card. Mimi ndo Sonia mtoto wa mjini. Mzuri kama jina langu. Hivyo unanichukuliaje Sonia kama mimi niishi maisha yale ambayo nilikuwa naishi pale? Nilikuwa najikaza, lakini kiuhalisia yale sio maisha. Sio umenielewa vizuri? Pesa nimechukua, nafanya maisha yangu. Na wewe pambana na hali yako.
Sonia, hivi ni wewe au naota Sonia?
Inuka Saidi, hupo ndotoni. Yaani unachokiona ndio uhalisia. Mimi nilikuwa ni chui nilijivisha ngozi ya kondoo. Sio umenielewa vizuri? Mimi ndio Sonia. Na hii ndio hali halisi.
Kwa hiyo ina maana kuishi kote na mimi tunalala kitanda kimoja, kumbe nilikuwa nalala na nyoka. Nilikuwa nalala na nyoka kitandani kwangu. Wewe unafaidika na nini kuniacha mimi katika hali kama hiyo, umeniingiza kwenye matatizo kama haya Sonia?
Naishi maisha mazuri. Kwani mimi nilitoka tumbo moja na wewe? Hatukutoka wote kwenye mfuko wa uzazi, sio na undugu na wewe, wala sio familia moja na wewe. Tulikutana ukubwani.
Sielewi Sonia.
Pesa ndio kila kitu, mapenzi si chochote. Upo.
Sonia. Sonia, Sonia, wewe Sonia unaniacha katika hali kama hii Sonia.